Uchunguzi umemtambua kama Benson Imbatu, afisa wa polisi muuaji aliyemuua mkewe, watu wengine watano na kujiua. Tukio la usiku wa kuamkia leo eneo la Kabete, Nairobi. Yaarifiwa akiwa kazini na wenzake maeneo hayo ya Kabete, mhusika alitoroka kazini akiwa na bunduki yake aina ya AK47. Ghafla ripoti ikapigwa kituoni amefika nyumbani kwake na kumpiga mkewe risasi. Aliyawacha maiti ya mwanamke huyo kwa jina Carol chumbani mwao na kukiwasha chumba hicho moto. Akitumia gari lake alifika barabarani Thiong'o na kumpiga yeyote aliyekutana naye risasi.
Akatoka na AK47 akatumulika, akaanza kutunyanyasa marisasi, ilibidi tumeepa.
Watu wa kwanza kuwapiga risasi waliponea kifo na kukimbizwa hospitalini Kenyatta wanakoendelea kuugua. Benson Imbatu alisonga hatua mbele na kuendelea kusababisha mauaji zaidi. Aliwapiga wahudumu wa bodaboda watatu risasi na kuwaua papo hapo wakiwa kazini. Aliendelea vivyo vivyo hadi alipokumbana na polisi. Ufyatulianaji wa risasi uliendelea baada ya muhusika kukataa kutii amri. Yaarifiwa huenda alipigwa risasi shingoni na kufa. Miili yote saba imefikishwa hifadhi ya Chiromo kungojea uchunguzi.
Kuua watu saba. Watu saba, yeye akiwa mmoja wao. Huyo ofisa aliweza kutumia risasi 26.
Wenyeji walipoamkia mauaji, lawama ikawa kwa polisi na makabiliano ya kachacha. Walifunga barabara kadhaa eneo hilo wakitaka inspekta mkuu wa polisi awajibike.
Maofisa wetu hata mkiangalia nyuso zao zinaonyesha ya kwamba hata wao wako na pigo.
Benson hakuwa na tatizo la kimsingi wala la kikazi na hiki ni kitendawili kigumu. Je, huenda alikuwa na kinyongo na mkewe? Polisi wanachunguza simu zao na kuwahoji wahusika ili kupata mwelekeo zaidi. Kituoni Kabete, familia za waathiriwa zinadai haki. Huyu hapa dadake Kevin Ayeko, mmoja wa wahudumu wa bodaboda waliouawa.
Wale walikimbia kuonea kwa mbali, ijaribu kuinua mikono ishara tu ya kumwambia yule polisi asimuue. Akaua ndugu yangu.
Visa vya polisi kuchukua hatua kama hii vimekuwepo awali na ni jukumu kwa idara hiyo kuwa macho zaidi ili kujiepusha navyo. Idara ya polisi inasema kwamba baada ya uchunguzi, uamuzi utatolewa iwapo waathiriwa na wale waliouawa katika tukio hili watapata fidia kutoka kwa serikali. Franklin Wallah, K24, Nairobi.